القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، رسول رب العالمين وإمام الغر المحجلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu wa kheri, wanachama halisi wa dini hii, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jioni ya leo imamu wetu, mzee wetu, mwalimu wetu ametuteulia darsa yetu iwe ni kuielezea walau kwa ufupi vita vya Badri, vita ambayo wataalamu wa tarikh wanasema ndiyo vita ya kwanza katika vita walivyopambana Waislamu vilivyokuja kubainisha na kutenganisha haki na batili. Yalitokea mengi huko nyuma, chokochoko za kimatendo na chokochoko za kimaneno, na wala si kama wanavyosema mitaani wenye kusema, na hasa wale maadui wasiompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasioupenda Uislamu, wanasema Waislamu ni wagomvi, ni watu wanaopenda kumwaga mwaga damu, ni watu wanaopenda fujo fujo. Lakini sivyo inavyoelekeza na kuwaamsha watu Qur'ani yenyewe. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Haikuwa ni jambo limejitokeza aful khatir, bali Waislamu kwa mfumo wao wanakiheshimu kitabu cha Qur'ani kwa sababu kishatoa maelekezo. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo Qur'ani imewataka kila anayejiona ni mwanachama wa kitabu hiki, ni mwanachama wa Uislamu, ni mpambe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dira ya maisha yake na imani yake iwe ni Qur'ani, na Qur'ani ndiyo mpango mzima. Kwa hiyo Waislamu hawana walichokifanya ila ni kuisikiliza Qur'ani nini inafanya. Wamepewa kibali sasa. Wale ambao wanaopambana kwa sababu ya kuchokorwa chokorwa, kuchokozwa chokozwa, na sio kwa sababu nyingine, biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa sana, wameonewa sana, wamegawanywa sana, bali wameuawa wengi kwa sababu ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na kibali kilipotoka kilianza kufundisha jambo. Maana mara moja nilipata kusema utamu na muujiza wa Qur'ani. Qur'ani yaweza ikaja kuzungumza jambo moja, lakini ndani yake waweza ukapata 11, lakini mada mama itakuwa ni moja. Lakini ukiipekua ile aya ukaisoma kwa utulivu, utaona vitu 11 na kuendelea. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minin maqaida lilqital. Aya hii inamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alijihimu kuliandaa jeshi, lakini pia ni darasa kwetu sisi. Ukiwa ni kiongozi katika jambo muhimu, lazima uwe mstari wa mbele. Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alitoka mwenyewe kusimamia jeshi na kuliandaa na kulipanga, wao wakiwa Madina. Na hili linatokea msafara wa kiongozi Mwinyi, mmoja katika watu wakubwa na matajiri wa Kikuraishi, akiwa ametoka kwa safari za kibiashara, kama ambavyo tarikhi inatueleza misafara ya wakati wa baridi na misafara ya wakati wa joto ilianzishwa na mmoja katika babu za Bwana Mtume Muhammad. Kuna misafara ya Shamu na kuna misafara ya Yaman. Waarabu wakasoma hekima ya huyu mzee, nyota njema huanza asubuhi. Masala ya fikra na uongozi yalianza kwenye familia yake. Ukimpata mtu leo mshamba kwenye familia yao, hakuna aliyewahi kupata uongozi wa aina yoyote. E bwana we, siku akipata uimamu tu watu wote watakoma mtaani. Unaona, huu ni ushamba. Hata pesa ikiwa kwenye ukoo wenu hakuna aliyewahi kukamata milioni 1 kwa wakati mmoja, yote ikawa yake milioni 1, wewe ndio wa kwanza kukamata 100,000, utaona watu wote maskini kwa sababu una 100,000. Ule ni ushamba nao, eh? Na unaona hawana maana. Basi na elimu hivyo hivyo kwenu, kama hakuna mtu aliyejua chochote, siku ukipata kujua liilafi tu unatamani uitwe mtume au swahaba. Mtume Muhammad katika jumla ya babu zake kulikuwa na Amru, lakabu yake maarufu akiitwa Hashim. Yeye ndiye muasisi wa ile misafara. Amruni alladhi hashama tharida liqaumi qaumin bimakkata musnitina ijafi sunnat ilayhi rihlatani kilahuma safaru shitai wa rihlatul isafi liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wassaif. Ni huyu mzee Amru. Amruni alladhi, mzee Amru ndiye ambaye hashama tharida liqaumi, aliyekuwa akioka mikate kwa ajili ya watu wake. Qaumi bimakkata musnitina ijafi, watu wa Maka hali wakiwa wameshikwa na njaa kipindi cha ukame. Ndio huyo alikuwa ameasisi swala la uandaaji wa hizo, wanasema mikate yenyewe hizo pizza. Mkate unachanganywa na nyama. Wewe una kwamba wameandaa wazungu, ni pizza atharid, asili yake ni pizza. Muasisi wake ni mzee Amr. Achana na hilo, sunnat ilaihi rihlatani kilahuma, iliasisiwa na yeye misafara miwili mikuu yote, msafara wa kibiashara wa Shamu na msafara wa kibiashara wa Yaman, ambao ni safaru shitai wa rihlatul isafi, safari ya kipindi cha baridi Shamu na safari ya kipindi cha joto kule Yaman.
Abu Sufyan akiwa ametoka kibiashara na yaliyotokea nyuma, muda hautoshi, hatuhitaji kueleza nyuma kidogo kilitokea nini kutoka Novemba na Disemba, kabla ya hili ambalo leo tupo nalo tutataka kulieleza. Mtume alituma watu wawili kule, katoka mwenye kuandaa jeshi na kakagua na kupanga, wewe utakaa pale, wewe utakaa pale, wewe utakaa pale, asijiamulie mwenyewe. Kuna vitu vingi sana tunakwenda kuvisoma katika kisa hiki, muda hautoshi, kwamba kiongozi lazima ujue majemedari wako, wapiganaji wako, huyu ni wa wapi, usije ukampoteza. Unajua, kujua watu wako ni moja katika njia ya ushindi. Safari moja kuna vijana walivamiwa wakiwa mpakani mwa mji wao, walikuwa na mambo yao tu, wakavamiwa na kosi la watu wanataka kuwatandika na kuvamia katika nchi yao. Wale watu kila mmoja na muonekano wake na kipaji chake. Kulikuwa na jamaa kipaji chake kula, kulikuwa na jamaa mfanya mazoezi, lakini kumwambia tupigane anakimbia. Kulikuwa na jamaa maneno, huyo shekhe ukimchokoza anatoa maneno hatari. Walipowaona wakasema kwa sura ile wale hatuwawezi. Yule mtaalamu wa kula akainjika bonge la jungu la vyakula, akawa anatoa na kula peke yake, na yule mwingine kaenda hewani mpana, akawa anapiga push up pale. Yule wa maneno ndio kakaa kule, nyinyi mnatuweza, chezeni watu wengine, sio sisi. Anaongea, anatoa maneno, anatisha, ole wenu mtu avuke. Sasa wale wakawa wanajiuliza, wapo watu watatu, huyu anaongea anajiamini kiasi hiki, alafu yule mwingine aongei, yeye yuko kwenye push up akinyanyuka pale patatosha, alafu yule kule aongei, yeye anakula tu, yule akitoka pale tumekwisha. Sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua vipaji vya watu wake. Talha ibn Ubaidillah alikuwa chawa mzuri sana. Talha akatumwa, ebu nenda mipakani ukapeleleze, kwa kuwa wewe hodari, jambo hili unaliweza, unajua watu wako. Akamwita na Said ibn Zubair radhiyallahu anhu, na wewe fatana naye, hili jambo lenu upelelezi mnauweza. Atil qausa bariha, mkienda porini mkiwa na mishale mpeni mtaalamu wa shabaha, mtarudi na kitoweo. Mkimpa Shehe Jongo kwa sababu imamu, itaisha mishale yote na kitoweo ampati huko porini. Yeye kazi yake alhamdulillah. Wale wamekwenda katika mipaka na maeneo ya Badri, wanachunguza wakiamini msafara wa Abu Sufiani kutoka Sham hauna njia utakaopita zaidi ya hii. Kwanza kuna maji, hata wakichoka watapata maji ya kunywa wao na kunywesha wanyama wao. Abu Sufiani alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana. Kipindi hicho alikosa dini kabla ya kusilimu. Anakwenda akizingatia yaliyotokea nyuma, anakwenda kwa umakini na kufuatilia kwa kina nini kinachoendelea. Ikawa sasa Abu Sufiani kila anapokuja, kila anayeonana naye anamuuliza, huko ulikotoka umeona nini? Kuna lolote? Ikaenda mpaka alipofika katika maeneo yale ya uwanja jangwa la Badri, akakutana na mtu mmoja.
Akamuuliza, wewe unatoka huku, umeona nini ulikotoka? Anasema sijaona chochote isipokuwa pale katika maeneo ya uwanja wa Badri pale penyewe, ukisogea tu kidogo hapa ulipo, nimeona watu wawili wameinamisha wanyama wao pale, wanakunywa maji, wametulia. Akaona hawa si bure, itakuwa wana jambo. Kumbe ndio wale watu wawili, Talha ibn Ubaidillah pamoja na Said ibn Zubair, chawa wazuri, sio chawa tuliokuwa nao sisi wa kinafiki, analeta maneno ili apate pesa. Chawa wa kweli kwa maslahi ya dini na kwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanawaharibia watu, si hao. Abu Sufiani akamwajiri mtu, jina lake mtu huyo akiitwa Dhamdham ibnu Amri al-Ghifari. Al-Ghifari, mara nyingi hupenda kuwakumbusha Abu Dharri nil-Ghifari, sio Abu Dharri nil-Ghaffari. Yule ni Mghifari, ile kabila inaitwa Waghifari. Akamwajiri kwa mkataba maalumu. Bwana, inaonekana Muhammad Madina katoka na watu wake, piga unyoya sawa sawa, fika Maka, nenda kawaambia kina Abu Jahali waje wanitetee, vinginevyo nitachapika na mali zote zitatekwa, ambayo inaelezwa kwa wakati wao ilikuwa ni mali nyingi sana, ni zaidi ya dirhamu 50,000 dhahabu, zaidi ya dirhamu 50,000 dhahabu, matilioni ya mapesa. Yule bwana Dhamdham alipiga spidi kubwa sana. Alipofika Madina, Maka, akafika sehemu ya muinuko, akasimama, akapiga ukelele wa kuwaita Makuraishi, akiwaambia ya ma'shara Quraish, allatimata allatimata, amwalukum ma Abi Sufyan qad arada laha Muhammadun wa ashabuhu la ara an tudrikuha alghautha alghautha. Jamani, mali zenu Makuraishi, mali zenu, amkeni amkeni, mali zenu na ndugu yenu Abu Sufyan wamevamiwa na Muhammadi na watu wake. Siamini kwamba mkitoka mtamuona Abu Sufiani, mtamkuta hai na mali zenu kama mtazipata. Ninachoomba alghautha alghautha, wasomaji mnajua ni ighrayo, msaada jamani, msaada. Watu wanatoka akina Abu Jahali wanasema kwamba Muhammad anadhani yatatokea yale yale mbele ya mali zetu na ndugu zetu hapa, sasa atatujua kwamba sisi nani. Wanafanya maandalizi kutoka Maka, makoo kwa makoo, ili waungane. Zaidi ya koo la Banu Adi peke yake hakushiriki katika safari ile hata mtu mmoja. Wao wanatoka sasa, wakaenda kuungana na wale. Kwa hisabu nyepesi walikuwa watu 1300. Makoo mbalimbali ya Kikuraishi yameungana, watu 1300. Wale askari waliotumwa kwenda kupeleleza Wakaona hali ya hatari, wakarudi haraka Madina kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walichokiona. Tunasoma, ukitumwa eleza ulichokiona, eleza ulipokwenda kutumwa na ulichokifanya. Usitie ya kwako, utasababisha maafa au utajiharibia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Talha ibn Ubaidillah na Said ibn Zubair radhiyallahu anhuma hawana walichomletea Mtume ila kile walichotumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, kaa pale juu, kaa pale juu. Wale wanatoka wanajeshi la watu 1300, wana farasi 100 na wanangamia zaidi ya 600. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokusanya watu wake, ya subhana, alipata farasi wawili. Kule kuna farasi wangapi? 100 na ngamia 70. Farasi wawili, ngamia 70. Kule kuna ngamia zaidi ya 600 na farasi 100. Watu kule katika upande wa makafiri wapo 1300. Mtume akapata watu, ala ikhtilafi ruwati, kuna kauli tatu. Walikuwa ni 313, riwaya ni 314 na riwaya nyingine watu 317. Hebu tuchukue riwaya hii ya watu wengi zaidi, 317 ndio Waislamu. Watu 317 ndio Waislamu. Wenzetu wapo 1300. Kabla hatujaenda huko mbele, kitu ambacho nataka niwakumbushe na niwaamshe ndugu zangu katika imani, simamia haki kwa moyo wako kisawasawa, Allah atakuwa pamoja nawe. Angalia watu 1300 ndani ya watu 317, alafu Qur'ani inakwambia katika surati Ali Imrani sura ya 3 aya nambari 123, allati quri'at anifan walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullah la'allakum tashkurun, kwamba kumbe Waislamu walishinda wakiwa 317, 314 ama 13, wenzetu wapo 1300. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, na wallahi kwa hakika aliwanusuru na kuwapa ushindi ninyi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antum adhilla, wakati anakupeni ushindi hali ya kuwa ninyi mudhaifu dhidi yao, kwa maana wachache mno. Kama mtazingatia wema na ihsani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu mukashinda, fattaqullah, basi ishini mukimcha Allah, la'allakum tashkurun. Mtume Muhammad anaondoka Madina, anamkabidhi usimamizi, uongozi pale Madina. Kama vile unaposikia rais kaondoka, mambo yanafanywa na makamu wa rais. Mufti kaondoka, kamuacha kaimu. Anamwacha Ali ibn Abi Talib, anamwambia Ali baki. Abdullahi ibn Ummi Maktum anamwambia wewe utaongoza swala, nyie wawili na kuacheni na wazee, wanyonge, watoto na akina mama. Kisa kirefu, hatuwezi kueleza kila kitu. Walipofika katika eneo la Rauha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitazama taswira ya Imamu Ali kwamba ni hatari sana yule jamaa pale Rauha.
Akamwita Abu Lubaba, njoo, rudi Madina, wewe ndo utakuwa pale kiongozi, mwambie Ali atufate. Wewe yale unayaweza ya huku uyawezi. Ali huku mmoja anaweza akapiga watu 800. Nataka nikukumbushe, wakati linatokea hili mwanzoni, fata taratibu za vita. Mwenyezi Mungu wakati anawaamrisha Waislamu kupigana, ilikuwa mtu mmoja anapigana na watu 10. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu miataini. Wakipatikana katika haya, angalia wapiganaji, tusianze ugomvi Waislamu, manake kuna ugomvi na vita, tunasema tunakwenda kupambana, taratibu hamjaziona. Sikiliza aya inasema, in yakum minkum 20, minkum tutatakiwa tutafute minkum ni nani? Wakipatikana miongoni mwenu, hiyo mwenu ni akina nani? Tunaona katika aya nyingine, ya ayuhan nabiyyu haridhil mu'minina ala alqital. Kumbe wapiganaji sharti wawe waumini, sio Waislamu tu. Vita dhidi ya makafiri hawapigani Waislamu tu, wanaopigana sharti wapande level, wawe ni watu gani? Waumini, imani wameshiba. Mnasema tunaenda kupigana jihadi, likipigwa bomu la machozi mnakimbilia chooni msikitini, takbir. Nyie sio, nyie wagomvi tu, hamkujipanga. Kwanza sisi tuwe waumini. Yani risasi inakuja, yani ile shahada unaitamani. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja madhambi 7 yenye kuangamiza, la sita lilitaja nini? Watawalli yaumazahfi. Kukimbia ni umefanya dhambi kubwa kweli kweli, kukimbia siku ya vita dhidi ya makafiri. Nyinyi mnasema ile vita na jihadi, likipigwa bomu la machozi mnakimbilia chooni, si ndio tawalli yaumizahfi hiyo? Si ndio mshakimbia hivyo? Hamjanielewa? Mkifuturu mtanielewa. Kwa hiyo wakipatikana katika waumini watu 20, A waumini, B Allah akasemaje? Swabiruna, wenye subira ya kisawasawa. Kwa tusiende kupigana kama hatujawa waumini, pili kama hatuna subra. Yaghlibu miataini, watawatandika 200, ina maana watagawana, sio hivyo? Yani mtu mmoja atanyosha watu 10. Baadaye Mwenyezi Mungu si ndo akapunguza tena baada ya vita hii, ikawa mmoja kwa wawili mwisho. Ikizidi hapo kimbia, sio vita, utafuta kufa. Mwenyezi Mungu akasema falana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'f. Mwenyezi Mungu ashakupunguzieni, amegundua nyinyi wanyonge. In yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'ataini, wakipatikana katika ninyi waumini watu 100 wenye subira watawatandika 200. Maana yake mmoja kwa wangapi? Kwa wawili. Hiyo ile ya kwanza mmoja kwa 10 imefutwa, iliishia kwenye vita vya Badri. Ndiyo maana walikwenda watu 317 wakaenda wakapambana na watu 1000, lakini watu 300 walirudi nyuma, nitakuja kueleza huko mbele. Wakabaki watu 300. Kwa hiyo bado Waislamu walikuwa wengi, kwa sababu 300 kwa 10 maana yake wale ni sawasawa na watu 3000 sasa kwa ile ya kwanza. Na ndiyo maana Qur'ani iliwaeleza wale makafiri, yaraunahum mithlaihim ra'yal ghaib, makafiri waliwaona Waislamu wengi kuliko wao, japokuwa ni 314, wao wapo 1300. Wanakwenda. Tumesema walipofika Rauha, Mtume alimwambia Abu Lubaba arudi Madina akachukue nafasi ya Sayyiduna Ali, si ndio? Alafu Sayyidina Ali awafate, chuma kikafanye kazi. Wakiwa njiani, Akhnas ibn Sharik ambaye ni halifu wa Banu Zuhra, kiongozi, msemaji, ambao walitengeneza udugu wa hiari. Hayo masala mengine huko mbele ilitokea balaa kubwa ambazo beti zake ambazo katika Fathu Maka vijana hawa wametengeneza anashid kuhusu beti zile. Manake hapo kilichofuata mbele ilikuwa ni nini? Ile vita ya Hudaibia mpaka ikaja Fathu Maka. Manake hii ilimaliza kila kitu. Akhnas ibn Sharik, wengine wanamuita Shuraik, ni katika watu waliofuatana na koo lote na vizazi vyao vya Banu Zuhra. Aliona kitu akiwa njiani, akamshauri kiongozi wa msafara ambaye ni Abu Jahali, akamwambia oya, tugeuze hii vita, naona tukienda tutoboi, turudi. Abu Jahali akasema, huyu Muhammad atapata wapi watu hao wakuja kutupiga sisi? Hatuwezi kurudi. Akamwambia turudi, mimi sioni kheri mbele. Hiyo ni timu ya makafiri, walizozana sana. Akhnas ibn Shariki akaichukua timu yake yote ya Banu Zuhra ambao walikuwa watu 300. Katika 1300 wanaondoka watu 300, wanarudi, wanabaki wangapi? Watu 1000. Akhnas ibn Shariki anarudi na watu wake. Walipofika katika maeneo ya Badri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, tulieni, cha kufanya tuzunguke kwenye eneo la maji tukawai sisi kutarget, na barabara kuu ya kutokea Sham tutarget sisi. Hawawezi hawa kutudhibiti kwa sababu tumekamata njia zote. Ndivyo kiongozi anatakiwa awe. Akapanga timu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makafiri washapungua, wakafika katika eneo. Kisa ni kirefu sana, lakini kabla hawajakutana, Mtume ikawa anatuma doria, anatuma doria kukagua wakati wote. Na pale walitua mwezi 17, usiku wa kuamkia mwezi 17 mwezi wa Ramadhani ambao ni usiku wa Ijumaa, pale katika vile viwanja waliingia mwezi 17 kama leo, usiku wa kuamkia Ijumaa ndio waliingia pale Waislamu. Mtume anatuma doria ule usiku wakati wote. Kumbe na wale kule wametuma watu wawili. Doria liliongozwa na Ali ibn Abi Talib, Saad ibn Muadh, wakawadaka, wakaletwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaulizwa, nyie mmetumwa na Abu Sufiani? Wale wakakataa. Mmetumwa na Abu Sufiani? Wakakataa. Mmetumwa, wakafinywa sana, wakakataa. Saidina Umar mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngoja tufanye kazi ya kijeda, wacha wale mkongoto watasema wenyewe. Waligongwa wale jamaa wawili, koko koko koko, ngoja tutasema, ngoja koko, wallahi tunasema koko koko, tutasema. Si tumetumwa kweli na Abu Sufiani tuje kupeleleza sio nini, nyinyi mnatufanya si mafala. Kagongwa kisawa sawa. Tunasema hivi, hekima si jambo moja. Kuna watu wanadhani hekima ni kuongea taratibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo ndiyo hekima tu, eh? Au hekima bwana usimpige. Wakati mwingine makofi ndiyo hekima yenyewe. Umefahamu eh? Yaani hekima ndiyo njia sahihi kwa hapo. Nini? Huyu inabidi tuongee naye taratibu. Huyu tumpe chakula akishiba, kwa sababu inaonekana njaa inamsumbua. Akishiba mwenyewe atasema. Huyu anatakiwa ale makofi, ndio hekima. Agongwe.
Wale jamaa waligongwa Wenyewe wakasema. Baada ya mkongoto na kutoa siri, Mtume akawaambia kina Saidina Umar kwa mkono namna hii, inatosha. Washasema basi waacheni. Umar anatamani amalizane nao, wametusumbua. Radhiyallahu, mtusumbua mpaka tunakugongeni ndio mnasema. Mara moja moja kama inakuwa ni kweli askari wanapatia kidogo Unagongwa, ila wakati mwingine nasikia wanafanya vitu vya hatari, wanauchuna waya, unapachikwa katika switch socket, unatumbukizwa katika tundu ya jamaa, alafu inawashwa. Unasema mwenyewe bunduki anayo fulani. Mtume anawaambia kina Saidina Umar yatosha, washasema. Akawafata taratibu, anawaambia poleni, mmetumwa na Abu Sufiani Tumetumwa kweli, hatufichi tena sisi. Haya, wapo wapi? Sema wapo nyuma wa mlima, ndo wameweka kambi nyuma ya mlima ule mnaouona, nyuma yake ndo wameweka kambi pale. Wapo wangapi? Wengi. Wangapi idadi yao? Hatujui. Hamujui? Mtume akauliza, usisahau walikuwa 1300, wameondoka wangapi? 300. Mtume akawauliza, kwa siku wanachinja wanyama wangapi kwa ajili ya kula? Saba thamania, saba au wanane. Mtume akatikisa kichwa akawageukia masahaba. Angalia ibra ya Bwana Mtume Muhammad, kwa kuambiwa wanachinja wanyama 7 mpaka 8, Mtume anageukia masahaba anawaambia, alqaumu ma baina 900 ila 1000, hao watu wapo kati ya 900 na 1000, wavuki hapo kama wanakula hivyo, au 900 ama 1000. Na walikuwa wangapi? Alafu unamuona Mtume muongo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akawapelekea malaika 1000 wasaidie. Wakati ushafanyika mubaraza. Mubaraza wenzetu ugomvi wao ulikuwa wa mapenzi. Kabla ya vita kupamba moto, tunateua watu huku kadha na huku kadha. Waislamu walitoka watatu na makafiri walitoka watatu, makafiri walipigika wote, alafu vyuma vinatamba, nani mwingine anakuja? Unajua nini? Sisi tuna Mungu, nyinyi mna Ibilisi. Mwenyezi Mungu ule usiku akaleta mvua. Mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalali asema mvua ile ni kwa ajili ya kutwaharisha nyoyo zao na kuzifunga katika lile jambo na kuzipoza na kuondosha woga, lakini nyayo zipate kutulizana katika kutembea, na wale wakachanganyikiwa. Maji tunayo sisi, mvua imeongezeka, kila aliyekuwa na wasiwasi, wasiwasi wote umefanyaje? Ushaondoka, kila mmoja ana hamu. Na Mungu aliwaambia yumdidikum bi alfin minal malaikati murdifina, yani hawaji ovyo ovyo, wanakuja kwa mpango. Mtume Muhammad, muda sio rafiki, vita vitaka kupamba moto, akachota mchanga. Atufundishi zinguo lakini Mtume ndo alifanya hivi, sio uganga. Alafu kuna mtu anawaambia watu Qur'ani haiwezi ikawa dua. Qur'ani, Qur'ani gani uliosoma wewe? Mtume kachota gao la mchanga, kasoma aya tatu, aya moja mara tatu. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Piga mara tatu. Wama ramaita idh ramaita. Muhammad, Hukuwatandika na lile gao lako la mchanga pindi pale ulipolirusha, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu ulipolirusha alilidaka akatupia yeye. Yani wale si wapo kule, unaweza ukaurusha mchanga ukafika kule. Alipourusha Mtume bismillah, Mwenyezi Mungu akaudaka akapeleka yeye ule mchanga. Hadithi inasema uligawanyika ule mchanga, ulikwenda namna hii, michanga inakwenda kama risasi, lakini zilitoka hivi. Yani mchanga wa juu mtu unatua machoni, wa katikati unamuingia puani, mwingine unamuingia kinywani. Huyu anakorofuka pale pale, anakamatwa, anagongwa. Wakati unakorofuka koko koko koko, tena watu nao wanamaliza kazi, kazi yote kamaliza mwenyewe Mungu. Ingekuwa mtu kwa mtu pangechimbika. Yani mtu anakorofuka michanga machoni yaoni, watu wanakwenda wanakamata vifuti vifuti. Ndivyo ilivyotokea. Wama ramaita idh ramaita walakin Allah. Na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamakaru makran wamakarna makran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Walifanya vituko, hasa vituko, nasi tukawafanyia vituko vyetu. Tena wakati sisi tunafanya vituko vyetu wala wao hawaisi. Basi tazama nini kiliwatokea na mwisho wao ulikuwaje. Tuliwasambaratisha wote na tuliwagonga kisawasawa, hakuna aliyesalia. Vijana wawili wanakutana na Abdurrahman ibn Auf wakiwa katika mawindo namna hii tu, anayumba. Imamu huko ule utamu wa Qur'an, lakini pia na mazoezi yawepo kidogo. Sio unakuja unagongwa, inshallah Mungu atanilipia tu, ajitetee kidogo. Kimuona mnyonge siku kumkamata kapanga kichwa, sema yule shehe yuko vizuri. Alafu kama umeumia unaenda kuugulia nyumbani. Ndio wanamkuta Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, wanamwambia mjomba, tunaomba tuoneshe mtu mmoja tu, si hata tukifa baada ya huyo fresh tu, huyo mmoja tu tumuone tumalizane naye. Unamtaka nani? Namtaka Abu Jahali. Si tunamtaka Abu, yani akifa huyo tu, sisi tukifa poa tu. Unataka kumfanya nini? Nisikia kwamba huyu kashamtukana sana Mtume. Sasa leo tumemfuma huyu Abu Jahali, tumjue tu. Hawamjui, wanataka wamuone Abu Jahali wamalizane naye. Basi wanawinda wanawinda, Abdurrahman anambia yule umemuona yule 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 ndo Abu Jahali. Unamwona mwenye kichwa kikubwa yule, ana pua ndefu, yule ndo Abu Jahali yule. Najua Abu Jahali alikuwa na kichwa kikubwa, pua ndefu, mishavu minene minene kama anapuliza moto hivi. Kaambia basi umemaliza kazi, weka nyuma. Mmoja alimvamia, alivyofanya ile papa akampiga na mweleka, akamtandika kisawasawa, anatweta. Kajua kafa, akaenda kwa Mtume, nimemaliza Mtume. Nini? Abu Jahali. Kamlete yule mwingine kwenda kuangalia, bado anapumua huyu, nakita kabisa, tunachinja. Usisahau pale nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, nahisi harufu ya maeneo ambayo mang'weng'we wa kikafiri wataanguka katika vita hii. Hapa atakufa fulani, hapa atakufa fulani, hapa atakufa fulani. Alitaja kwa majina yao na maeneo. Maswahaba walinoti, vita vimekwisha, kila wakienda wanamkuta yule yule aliyotajwa na Mtume na mahala pale pale. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Mkiishi maisha ya ucha Mungu mtakuwa ni wenye shukurani kwamba sisi twapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muda si rafiki, na kwa bahati nzuri mzee Shehe Kasema eleza nukta nukta tu, na mimi nimeamua kutaja nukta nukta tu. Nikisema kisa chote, kwanza sasa hivi ilikuwa bado tupo kwenye utangulizi, hata kwenye kupigana bado. Kisa ni kirefu na ni kitamu sana. Nimefanya hivi kuokoteza ili mradi kuwaambia kina Sheikh Hishma na Sheikh Abubakari, basi mwakani tutengeneze mfumo maalum kama tunataka tukieleze kwa upana. Tena sijui tuseme sio alasiri, adhuhuri ndio kuna muda mrefu. Ndugu zangu katika imani, alichokisema Mwenyezi Mungu ala tahqiq, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, hakika kundi lote la makafiri litaangushwa. Wayuwalluna dubur, na ni lazima watakimbia. Na Mwenyezi Mungu alitujalia nini? Alijalia tukiwa ndani ya Ramadhani, na ile ilikuwa ni amri ya awali. Tukashinda vita vya Badri. Sisi tulikuwa na Allah, na wao katika uwanja wa vita walikuwa na Ibilisi alijitokeza, ndiye aliyekuwa akiwapa nguvu. Kama nilivyosema awali, hakuna njia ya ushindi katika jambo lolote la kidini isipokuwa kujifunga kwa ikhlasi na ukweli katika hilo. Hatuwezi tukapata ushindi katika mambo yetu kwa usanii usanii, kwa ujanja ujanja. Wenzetu walikuwa wachache, tena wamefunga zana chache, farasi wawili, ngamia 70, waliwaangusha wenye farasi 100 na ngamia zaidi ya 600. Kwa nini kwa wingi huu tulionao Waislamu hatuwezi kutoka? Ni lazima tujifunge, tujipambe na ikhlasi na tushikamane ili tuweze kufaulu. Vita vya Badri vilikuja kuwa ndiyo fasila, vita ya kwanza kutenganisha maji na mafuta, kweli na batili, lakini si kwa jambo lingine, bisahihi azmihim, kwa azima nia waliokuwa nayo ya kisawasawa. Suali, sisi katika yetu yote tunayoyafanya tuna azma ya kisawasawa ili nasi tufikie lengo? Mara moja nilisema katika khutba ya Ijumaa hapa Manyema, wazee wetu walituachia Uislamu ukiwa mtamu na ni salama. Tuna kila sababu na sisi kukiachia kizazi chetu Uislamu ulio mtamu na salama. Tusikiachie kizazi chetu Uislamu wa usanii usanii, Uislamu wa kimaslahi maslahi. Hii ni dhima. Mimi nisimalize maneno, muda mwingine unaweza ukapewa maneno, kazi fanya, kumbe kuna kitu kinakusudiwa. Nirudishe maiki